Unakuta Mlandege gani?
Sasa Mlandege ndo nyumbani ati mkataa kwa si mtumwa. Mlandege ndo lazima niwe Mlandege, afu sio Mlandege peke yake. Mimi ni mtu wa mpira, ni mdau wa mpira. Mlandege time ya Mlandege, time ya mpira kama hapa sinaona. Iba mata wanacheza na KVZ, lakini mimi nipo na hii bomba ndo napiga kazi. Kwa hiyo mimi sichagui, mimi popote unanikuta, afu na timu zote ndo napendelea.
Una kifaa chako cha kazi naona.
Cha kazi hichi.
Tupe kazi kidogo.
Dalali wa serikali Juma Haji Mbaba anainadia Mlandege kwa bingwa insha Allah.
Unaamini Mlandege atakuwa bingwa tena msimu?
Ndio, kunataka tochi tena na mwangaza upo.
Kwa sababu gani?
Na watu kwanza na wa Brazili. Kwanza timu peke yake Tanzania mwenye wachezaji ambao wa kigeni wengi ni Mlandege. Chini ya udhamini wa Abdul Satari. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke. Na
Amina inshallah. Twende kazi sasa, tunakwenda tunatumia hii ya kwetu sisi sasa. Umeonaje sana Mlandege mnakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2025 2026 na wapinzani wenu ni Ethiopian Insurance.
Yes. Najua tumejipanga vizuri. Kujipanga sema katika mpira kuna mambo yanaweza akatokezea, lakini kwa kujipanga sisi tumejipanga vizuri na tunavyokwenda katika klabu bingwa, kitu cha kwanza kwa mtazamo wangu mie, lakini tunatakiwa ile timu tuheshimu, kwa sababu sikumbuki mimi kukutana nao. Kwa hiyo tupoenda kwanza tuwaheshimu, alafu tupowaheshimu ndio tutajua nini cha kukifanya. Kwa hilo hapo tutaomba dua tu sisi.
Sasa baba, mbona wachezaji wazuri wote mnawauza Mlandege? Nakumbuka wachezaji wote asilimia kubwa walikuwa wanafanya vizuri, hawapo tena Mlandege.
Mlandege kwanza nataka nikuulize, sio Mlandege tu. Nataka nikupeni vitu ambavyo vionjo kidogo vya mpira.
Tupe vionjo.
Mlandege hajaanza kuitwa Mlandege. Ile imeanza kuitwa Coca-Cola. Alafu baadaye sasa ikaitwa sio Mlandege, ikaitwa Brazili. Nini? Brazili. Kumaliza Brazil ndio ikaitwa Mlandege. Kwa hiyo hii timu ishaitwa Brazili. Ishaitwa
Hapo ukiwa unataka kumaanisha nini hapo sasa?
Tunao wengi, si ndio naona nataka kule tumetupa.
Nawapa Yanga.
Yanga sio Yanga tu. Ndio nataka nikwambie kitu kimoja. Dadangu, lakini siwezi kukupa yule mchezaji.
Usinipe vipi mbaba?
Siwezi kukupa kwa sababu gani najua? Kuna mtu wa Azam nikikuonesha hapa hata message najua. Ngoja nikuoneshe kitu ambayo na ushahidi.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Soma hapa nini?
Haya.
Nani? Abdul Popat.
Boss
Nani wa Azam? Umeona hii hapa mbaba, sikupi ushahidi nakupa mimi. Nimeanza kuchati naye toka lini? Tizama hizi. Hizi kazi zote Mwezi wa 12 Nampa kazi hizi.
Kitambo, kitambo. 2024.
Hizi. Umeona hizi?
Sasa huyu kumbe pia ulimpa, si ndio yupo Yanga?
Nimempa huyo.
Huyu si Casimiro?
Si Casimiro, si ndio nakupa ushahidi hizi message zake hizi.
Mbona yuko Yanga?
Sio yuko Yanga kutokana sometime mtu unaweza kumpa kazi alafu akaona, lakini kwa engineer wakati namfuata na video nakupa ushahidi, namfuata nafanya naye engineer kazi. Engineer anamwambia Alkamwe, anamwambia baba je kutuangusha. Kwa sababu hata kuna kipindi nimemwambia mzuiza engineer atakwambieni. Nilimwambia kuhusu Abdalla Lason. Nikamwambia bosi mchukue.
Sasa hivi anakipiga KMC Lanso.
Nikamwambia mchukue. Engineer akaniambia kwanza bado subiri. Ndio hicho anamwambia baba je kutufelisha. Akituambia kitu sasa yule
Sema Ibra Bacca na sasa hivi tunaona balaa zito.
Ibra baba, isi Baka baba, mtoto Casimiro.
Sasa hivi huyo amesajiliwa Yanga.
Mjini. Kwanza chala mambo mengi. Nakwambieni wa Tanzania, Casimiro ana mambo mengi. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alichomjalia ana power. Ana power. Alafu sasa ana dribble. Unajua ukipata midfield ananyang'anya, alafu anakuja. Da. Ni vitu vingine tofauti. Sasa yule Casimiro ananyang'anya alafu anachezesha. Alafu kitu kingine ndichokuwa nacho Mwenyezi Mungu akamjalia kingine. Ana
kichwani yuko vizuri.
Yuko sio vizuri, ukisema vizuri unakosea.
Tusemeje?
Vizuri sana.
Tuongeze neno sana sasa.
Ongeza, lazima ongeze sana.
Yuko vizuri sana.
Umemuona hata mimi sijaongea mambo mengi, hata Alkamu anaongea kuna kipande bosi wangu.
Mtoto anajua mpira sana yule, nimemuona.
Ukisema anasema anajua mpira unakosea.
Nimeweka na sana hapo.
Wewe umesema anajua mpira tu. Malizia na sana.
Sawa.
Sema
Mbona umehusika? Subiri kwanza mbaba, tuje hapo hapo. Na umehusika Casimiro kwenda Yanga.
Kwenda Yanga? Hebu nataka nikwambie, mimi siongee kitu, amuulize yule engineer, amuulize na yule Casimiro. Hebu subiri, hebu subiri, subiri. Hakutaki tochi. Mimi siongee porojo.
Ndio.
Siongee porojo.
Tuone kweli.
Siongee porojo dadangu. Hii hapa, siongee porojo. Hii.
Hii hapa, hii video hii.
Ndio. Hebu play hapo tusikie.
Kwanza mabosi mkubwa, alafu na bosi mwingine huyo hapa. Sasa hivi tunapeleka nani? Casimiro. Tunapeleka Yanga Casimiro.
Sikiliza na nani? Na engineer hapo.
Satari na kuona upigiwe simu bosi, ukatalie.
Engineer naye anajibu hapo.
Bosi nani tunapeleka? Casimiro. Mchongo Casimiro.
Naona? Nasikia?
Oya, namba ipo.
Hakuna mtu hata mmoja. Nakwambia tena mwandishi, hakuna mtu hata mmoja aliyochangia kusema Casimiro aende Yanga. Kuna mimi mwenyewe na ile wacha video hii hapa nyingine nakupeni.
Ni isipokuwa mbaba. Ndio.
Sikupeni video peke yake. Subiri nakupeni ushahidi. Si ushahidi dada yangu, ushahidi huu hapa.
Ndio.
Mimi pumba.
Mtu wa boli wewe.
Ya.
Hapa watu wa boli pia.
Tena mimi kwa timu washindi wenyewe.
Washindwa wenyewe.
Yule Casimiro yule awe asiwe Yanga kwanza. Mimi nakwambia property. Si nimekuonesha toka mwezi wa ngapi?
Ndio, nakumbuka mwaka jana 2024.
Message hizi hapa nimekuonesha. Zile pale. Lakini sasa haijakuwa riski. Kila kitu kinaenda na riski.
Riski hakika.
Kila kitu kinaenda na riski.
Ndio.
Lakini ngoja nikuoneshe hapa, hii hapa, hii message hii hapa, hii.
Casimiro kweli namuona hapa eh.
Hii hapa. Mimi engineer Casimiro tunaongea naye video call.
Casimiro mnaongea naye video call.
Hiyo ni mara ya kwanza. Sijui umenifahamu eh? Mungu kajalia yule pale. Sema ninachomuomba kwanza engineer. Inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima. Yule mtoto kwanza tuelewane kabisa, yule mtoto ni Mtanzania. Hilo la kwanza.
So dakta.
Ni Mtanzania. La pili ni talent. Kwa hiyo tukisema yule mtoto inshallah tusiweze kumtumia, yani Watanzania tutafeli ile pale. Yani tukisema almasi tunaitia na ile mzee Diamond. Maka almasi na mzee Diamond. Alafu chengine sasa yule mzee mtoto ana kitu vya Tanzanite. Kachanganya vitu vitatu vyote. Yule Casimiro yule. Kwenye mguu Tanzanite, hapa mzee Diamond, alafu huku juu huku mzee almasi.
Kamaliza kazi.
Kamaliza.
Sasa baba, mimi nataka nijue, unajua mara nyingi watu tunaona mawakala wanafanya kazi, wanapata nani pesa, wanaendesha maisha yao.
Ndio.
Kuna asilimia wanakuwa wanapata mtu kwamba mimi bwana wakala wako, mimi nakutafutia timu, hii ni biashara. Kiupande wako wewe vipi? Maana naona unapigia sana wachezaji chapuo na kweli wanakwenda, wanapata nafasi, wanafanya vizuri, wanapokea pesa nzuri, maisha yao yanakwenda. Kiupande wako wewe vipi? Kuna chochote ambacho unakipata?
Hey, kwanza alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza unaniuliza masuala magumu hayo mwandishi, na masuala mengine si ya kuulizana. Mimi ninachokiona mie bwana, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Mie sina uwezo dada yangu, lakini sasa nimejitahidi na kurizika. Uwezo mie sina dada yangu, maskini mimi sana.
Ah, so maskini bwana, uko vizuri.
Niko maskini.
Mshukuru Mungu namna ulivyo.
Hicho ndio ningesema namshukuru Mungu, mmekinai. Sema kusema ukweli, kina engineer na wengine na wengine, babu nafanya nao kazi, sio kina engineer peke yao, watu wengi nafanya nao kazi. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine sija kubahatika kuvipata. Siwezi kusema kitu gani, labda safari hii wenyewe siwezi mimi hata nimefanya kazi nimpigie simu engineer nimuombe sijui 5,000, sijawahi hata siku moja. Hata kwa Ibrah Bacca mimi engineer sija kumwambia anigee hata 5,000 2,000, sijawahi. Wallahi lazim na Mungu wangu.
Mchezaji mwenyewe.
Sijawahi, muulize Ibra, mbaba ishakuomba hata 500. Sijawahi. Sijawahi tena wenyewe kukupa ni kwa wenyewe. Mimi kitu cha msingi na kufanyia kazi. Sasa wewe mwenyewe kama utanipa haujanipa hilo ni lako wewe, lakini kwa mimi kutoka nimfuate hii sija kumuomba bosi wangu Abdul Satari.
Lakini ushawahi kupata kunufaika angalau kidogo?
Naam. Inshallah Mwenyezi Mungu mimi naomba dua tu akina engineer na GSM wanaweza akanifikiria. Ushafahamu, lakini naamini Mungu hapo siku atakaa kitako bwana huyu mtu. Ushanifahamu eh? Tumtizameni naye, naamini kwa sababu wale waungwana, engineer muungwana, GSM muungwana. Kwa hiyo wanaweza kufikiria ipo siku one day yes.
Sawa, hujai
Nikate tamaa kwa sababu hajanipa ndio nikate tamaa? Hapana.
Sawa, kiupande wako wewe mwenyewe mbaba, hujai kufikiria siku moja kuwa wakala wa wachezaji?
Wakala mimi sikwambii uongo, kwa sababu kutokana na kazi yangu mimi sisemi uongo.
Zako anapiga hela sana.
Fanyeni research ya timu zote za Zanzibar na nyingine Tanzania. Karibu timu kama kuna timu 16, karibu timu 10 na wakitaka wachezaji wanapita kwangu mimi, kwa sababu mimi damu yangu, umeona hii damu yangu mimi group O,
Afu O plus. Ndio maana kanikuta mimi huwezi kunielewa. Alafu si unamuona huwezi kunielewa, huyu bibi yangu Bikidude huyu. Huyu hapa mimi. Sasa usinione natembea miguu chini ukaona.
Lakini ulikuwa unavaa viatu.
Sasa hapa si enzi zetu, si ndio kwa tukua duchu.
Hivi ulikuwa unavaa viatu. Sasa hivi uvae viatu kabisa.
Sasa mfikiria Bikidude kavatoka lini? Mimi viatu sivivai. Nataka kuvivaa lakini sijajua lini. Lakini nitavaa. Lakini sijajua lini.